Siku za karibuni tumekuwa tukiendelea kuwahamasisha Watanzania kutumia fursa ya unafuu wa kulipa faini ya pango la ardhi kwa kipindi ambacho kinaishia tarehe 31 Disemba 2022. Na kwa mujibu wa kifungu cha 23 cha sheria ya ardhi sura namba 113, kodi ya pango la ardhi kama ilivyo vyanzo vingine vya mapato ya serikali ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa, kwa sababu wote tunaelewa kwamba kodi hizi ndio zinawezesha serikali kugharamia shughuli mbalimbali za maendeleo kwa nchi yetu. Ndugu wanahabari, pamoja na umuhimu wa kodi katika nchi yetu, mtakumbuka kuwa katika mwaka wa fedha wa 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa msamaha wa riba ya malimbikizo ya pango la ardhi, ambapo wananchi walio na malimbikizo wamepewa nafuu ya kulipa deni la msingi ili wasamehewe riba ya malimbikizo. Nafuu hiyo ilitolewa kwa kipindi cha miezi 6 na ilianza kutekelezwa kuanzia Julai mwaka 2022 na tunategemea kwamba itaishia tarehe 31 Disemba mwaka huu 2022. Na tangu msamaha huo utolewe, wamiliki 2819 wamejitokeza kuomba kusamehewa malimbikizo ya riba. Na baada ya kufanya uchambuzi imeonekana kwamba wamiliki hawa 2819 wamekidhi vigezo vya msamaha. Na baada ya kufanya mchakato kwa hawa ambao wamekidhi vigezo, jumla ya shilingi bilioni 6,946,930 zimesamehewa ikiwa ni riba ya malimbikizo. Hii ni karibu shilingi bilioni 7 zimetolewa kama msamaha wa riba kwa wale 2819 waliokidhi vigezo. Pamoja na kutoa msamaha huo, serikali imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 11,993,281,914. Kwa hiyo riba ambayo imetolewa kama msamaha ni bilioni 6.9 na makusanyo yaliyopatikana ni bilioni 11.9. Ndugu waandishi wa habari, napenda pia kutoa taarifa kwamba idadi kubwa ya wananchi imejitokeza kwa wingi kwa mwezi huu wa Disemba, ambapo kama ambavyo nilieleza awali ndio mwezi wa mwisho wa msamaha uliotolewa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi niwapongeze wale wote ambao wamejitokeza kutumia fursa hii ya msamaha wa riba, na nitoe rai kwa wale wengine ambao bado hawajatumia fursa hii waweze kufanya hivyo kabla ya tarehe 31 Disemba 2021. Niwaombe sana wananchi waliobaki ili waweze kunufaika na msamaha huu wajitokeze kwa wingi ili kulipa madeni yao ya msingi kwa maana ya principal amounts, na waweze kusamehewa riba ya malimbikizo ya kodi ya pango la ardhi. Aidha, baada ya kipindi hicho cha msamaha kupita, na kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula, wizara itaanza kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kufuta hati miliki kwa waliokaidi kutimiza masharti ya umiliki Kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha Sheria ya Ardhi sura ya 113. Tutachukua pia hatua za kufungua mashauri ya madai na kudai mali ili kufidia kodi husika. Naomba nirudie eneo hili ili wananchi waweze kulielewa na wachukue hatua kwa wakati. Katika kipindi hiki cha msamaha wa riba, baada ya tarehe 31, wizara itachukua hatua za kisheria ikiwemo kufuta milki kwa waliokaidi kutimiza masharti ya umiliki kwa maana ya kulipa kodi ya pango la ardhi kwa mujibu wa kifungu cha 45 cha Sheria ya Ardhi sura ya 113. Lakini pia tutafungua mashauri ya madai kwa wale wote ambao wameshindwa kulipa kodi ya pango la ardhi na kunadi mali ili kufidia kodi husika. Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa wale wote ambao hawataki kufuata taratibu za ulipaji wa kodi. Pamoja na hawa ambao wanadaiwa kodi ya pango la ardhi, pia kuna wananchi ambao upimaji wa ambao wamejitokeza kuomba msamaha. Hiyo ni kuacha, ni tofauti na wale wengine ambao muda wote wamekuwa wakizingatia taratibu za kisheria na wamekuwa wakilipa kodi kwa wakati. Lakini bado nikiri kwamba idadi hii ni ndogo kuzingatia ukilinganisha na wale ambao wanapaswa kulipa kodi hii. Kama umefuatilia vizuri, tunao watu karibu milioni 1.5 ambao tulitegemea wakamilishe mchakato wa kulipia viwanja vyao kodi, kwa maana ya kukamilisha mchakato wa upimaji wamilikishwe ili waweze kulipa kodi. Lakini bado tunaona mwitikio ni mdogo, na ndio sababu kubwa ya kuwaita leo hapa ili muweze kutusaidia kuwakumbusha, kutoa hamasa ili hawa zaidi ya milioni 1 ambao tunafikiri wanastahili kulipa kodi waweze kulipa kodi zao kwa wakati.